Kumbuka Wasafi Festival 2019 inadhaminiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Sasa sisi tunaenda kutalii na tunaanzia hapa panaitwa Ruaha, au sio? National Park Tanzania. Kuna wanyama mbalimbali, tembo, simba, chui, au vipi bwana, twiga, au sio? Wasafi Festival 2019 Iringa, Jumamosi, balaa zito. Twenzetu tukaone wasanii kitu gani ambacho watajivunia. Tuko nao Wasafi Festival 2019, tunaenda zetu Ruaha. Ruaha ni mbuga ambayo inaongoza kuwa na idadi kubwa ya wanyamapori au vipi, akiwemo tembo, simba. 10% ya simba wote duniani wanapatikana hapa Ruaha. Wasanii wote wanafanya utalii wa ndani kwanza, alafu show tunapiga Jumamosi pale uwanja wa Samora. Balaa Jumamosi pale uwanja wa Samora. Balaa zito Wasafi Festival 2019, utalii wa ndani Ruaha National Park.
Ukija kutembelea katika hifadhi hii ndio unakutana na wanyama wote. Sasa hivi tembo wanazaliana mpaka wanatoka nje ya hifadhi.
Na kingine kama hujajua na mimi nakwambia, 10% ya simba ambao wanapatikana hapa Ruaha ndio dunia.
Duniani wako 20,000, kuna simba 20,000 hapa. Najua hiyo. Sikutaka kusema, ningeonekana jiproud leo.
Kuna simba wangapi?
Nimeongezeka 21,000.
Katika simba waoga duniani ni huyo.
Hii ni ishara kwamba ujangili umekwisha kama si kupungua.
Simba kageuka kengenge. Jamani, moyo wangu umeshtuka. Wewe mwenyewe simba, unaona sasa unashtuka.
Hata ukigombana na mtu wako mnakuja huko, yaani nyinyi nunianeni, tuambie beba mabegi, kesho tutasafiri, mlete huko, anacheka akiona.
Tumejifunza vitu vingi, so mimi nafikiri Watanzania tu wazalendo, tutembelee mbuga zetu, huu ni utalii wetu.
Hata huko tulipo huwa tembo wanapita. Hata saizi unaweza kukaa hapo kwa simba akakatiza. Kwa hiyo ndio maana watu kwa hiyo unapozunguka na maiki yako kuwa makini.
Kweli yule pale, yule pale, yule pale. Angalia pale.
Yupo wapi?
Muone. Umeona?
Acheni masala.
Digidigi bana, nilichopenda ni watu ambao wako wanajiamini. Na unashindwa kuelewa.
Ni watu tena.
Digidigi ni watu wanaojiamini. Nikisema watu ni ile kitendo cha kuishi ni utu. Wanapendana.
Na kuongezea, kama haujajua, Ruaha ndiyo mbuga kubwa
Digidigi wanakuwa
Tanzania.
namba 1 Tanzania, na ndiyo mbuga kubwa namba 2 Afrika. Na tunaamini kabisa muda si mrefu, kwa sababu tuna wanyama wazidi kuzaliana, inabidi tunakuwa tuna expand, itakuwa namba 1.
Mimi naitwa mhifadhi mwandamizi Manendo Peter Maziku, ni msimamizi wa kitengo cha uhifadhi hapa Hifadhi ya Taifa ya Ruaha.
Unazungumziaje Wasafi Festival mwaka 2019 kuja Iringa na tukaja kutembelea Ruaha?
Sisi binafsi kama management ya Hifadhi ya Taifa ya Ruaha tunafarijika sana, tunafurahi kupokea ugeni huu siku hii ya leo. Tunaamini ujio wa kundi la wasanii la Wasafi litakuwa ni chachu pengine huko nje ambako nyie kama balozi mnakubalika zaidi na kundi kubwa la Watanzania na Watanzania wengine. Na pengine tuwaombe sasa, kwa sababu Wasafi ni sehemu ya kundi la wasanii wengine wengi Tanzania, basi wakawaambia na wengine waje, wasiishie kuwa ni hawa tu waliokuja Wasafi peke yao.
Tunashukuru sana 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 wizara husika wote wanaosababisha kuhakikisha hifadhi zetu zinakuwa salama na watu wanafika kutembelea huku. Tanzania Unforgettable. Tumpe hongera pia sana na kubwa sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kumchagua Mheshimiwa Waziri Kigwangalla, kwa sababu anajua kazi yake anayoifanya kuhakikisha watu utalii unafahamika.
Na sisi kama vijana ambao tumeshirikiana na serikali kuhakikisha kwamba utalii unafahamika, basi wataifahamu.
Tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuchagulia waziri kijana mwenzetu Bwana Kigwangalla.
Hatucheki na mangi.
Balaa zito.
Wewe zito sana.
Balaa zito.